Ijumaa hii lebo ya WCB Wasafi inayoongozwa na Diamond Platnumz imesaini mkataba mnono kabisa wa usambazaji, distribution deal, ambao thamani yake ni dola milioni 5, zaidi ya shilingi bilioni 11, na kampuni ya muziki ambayo sasa hivi inajulikana kwa jina la Ziiki Media. Na utiaji saini huo umefanyika katika ofisi za Wasafi na kuhudhuriwa na yeye mwenyewe Diamond Platnumz na wasanii wa WCB pamoja na meneja wao akiwemo Sallam. Alikuwepo vile vile boss wa Ziiki Media ambaye ni CEO na Managing Director, anaitwa Arun Nagar, ni Mhindi huyu jamaa. Utiaji saini wa deal kubwa kabisa hili la aina yake. Hakuna details nyingi zaidi kuhusiana na mkataba huo, shughuli za ufanyaji kazi zitakuwaje na vitu kama hivyo, lakini wasanii wote wa WCB wamesign mkataba huu. Kwa hiyo ni lebo nzima WCB imeingia mkataba na Ziiki Media kwa ajili ya kusambaza nyimbo za wasanii hao. Kwa kuwa hakuna maelezo mengi zaidi kuhusiana na mkataba huo, basi kumekuwepo tuna maswali hapa na pale ambayo hayana majibu. Miongoni mwa watu ambao Jumamosi hii wamehoji dili hilo ni pamoja na Wakazi, ambaye yeye kupitia Twitter ameandika hivi: hongereni Wasafi kwa 5 million deal, ingawa kama mmetuingiza chaka vile. A recording deal or publishing deal ndio unapewa upfront money, yani ile pesa unayolipwa kabla, ila distribution deal huwa ni makubaliano ya percent with distribution company. Watu wanasema ni diversion, maana habari zenu wanazo kutoka kwa CAG. Akawa ameweka emoji za kucheka. Sasa manager Sallam akawa amemjibu Wakazi kama ambavyo umeona. Wakazi na Sallam ni watu ambao wanataniana, yani sio watu ambao wana beef ama vitu kama hivyo. Yani unaona hata jinsi ambavyo Sallam amemjibu, anasema asante kwa elimu yako, ila demand yako inapokuwa kubwa value yako inaongezeka. So kampuni nyingi zinapohitaji kuuza mziki wako inabidi utumie nafasi yako vizuri. Nadhani utakuwa umenielewa. Well, hajajibu swali liloulizwa hapo, lakini Wakazi akarejea tena kusema shukran, ila kama haujaweka vizuri vitu wazi bado. Is it a distribution deal or not? Kwa elimu yangu ndogo nasema sio distribution, ni recording au license deal tena ya 360, na uhakika ni lucrative deal sababu WCB is valuable na hongereni, ila the number still is exaggerated. Haamini kama ni deal ya usambazaji kwa sababu kwa anavyoelewa yeye deal ya usambazaji huwa hakuna pesa ya kianzio, yani upfront money, na vile vile anaamini hii kama pesa hizo zimelipwa basi hiyo itakuwa ni recording deal ama licensing deal ambayo ni ya vitu vingi sana ndani yake, ndio maana inaitwa 360. Bado anahoji kwamba hiyo pesa hata hivyo, pamoja na kwamba itakuwa hivi, bado hiyo pesa ni kama vile sifuri zimeongezwa. Kwa hiyo haamini kama kweli WCB watakuwa wamelipwa ama deal yenyewe ina thamani ya kiasi hicho cha pesa. So maswali ni mengi, na kama ambavyo nimesema hizi ni details ambazo kikweli mikataba huwa inakuwa ni ya wao wenyewe, hawawezi wakaionyesha hadharani kila kitu, ama itakuwa ni wendo wazimu kama hivyo. Wao watasema tu in general kwamba mkataba tuliosaini ni wa kiasi hiki na vitu kama hivyo. Maswala mengine wanayajua wao wenyewe, ni mpaka labda mtu upate ule mkataba ndio uelewe nini exactly ambacho kimezungumziwa na mkataba wa miaka mingapi, terms zikoje na vitu kama hivyo. Hiyo ni siri yao. Lakini sasa alichokihoji hapa Wakazi kuhusiana na distribution deal ni kwamba distribution deal ni kitu gani by the way, au sio? Mkataba wa usambazaji ukoje? Zamani kabisa tukirejea nyuma, mikataba ama mkataba wa usambazaji ulikuwa ni pale ambapo msambazaji angelipia gharama za uzalishaji wa album kuanzia kutengeneza tapes hadi kuchapa lebo au makava. Kwa Tanzania hapa zamani kulikuwa na makampuni haya ya usambazaji kama Mamu Stores ama Mwananchi wa Wananchi, something like that, ambao walikuwa wanahusika katika kusambaza nyimbo za wasanii, ambapo walikuwa wanagharamikia uzalishaji wa tapes zile, then msanii unakuwa unaenda una sign copy, then unalipwa kutokana na tape moja, labda unachukua 100 na vitu kama hivyo. Hao ndio typical wasambazaji wa zamani. Sasa record label na makampuni ya usambazaji yalikuwa ni taasisi zinazotofautiana kabisa. Yaani record label inamsaini msanii na kumfanyia marketing, promotion, kurekodi muziki wake. Kampuni ya usambazaji inasaini mikataba na maduka ya muziki kuuza album. Baadhi ya makampuni ya usambazaji yalikuwa yananunua kabisa album, yani kutoka kwa label, na mengine yalikuwa yakisambaza album kwa makubaliano tu. Huo ndio ulikuwa mfumo wenyewe. Lakini Baada ya teknolojia kubadilika, mambo yakatoka kutoka katika zile physical copy hadi kuwa kidigitali, ambapo kuanzia mwanzoni kabisa kampuni kama iTunes ndo ilikuwa inauza zaidi muziki, lakini sasa hivi zimekuja services hizi ama huduma za kustream muziki ambazo ndo sasa hivi wasanii wanapata fedha zaidi. Hizi Apple Music, Spotify na Boomplay kwa hapa Tanzania na East Africa ama na Afrika kwa ujumla, Deezer na sehemu zingine, Amazon na kwingine. Huko ndiko ambako muziki unauzwa zaidi. Kwa hiyo kampuni hizi za usambazaji sasa zinachokifanya ni kuingia mkataba na wasanii ambao zenyewe zinakuwa zinasambaza muziki katika platform mbalimbali. Kwa hiyo wanakuwa ni bridge kati ya platforms kama hizi Apple Music, Tidal, Spotify na kwingine, baina yao na wasanii. Kwa hiyo wao wanakuwa katikati. Lakini sasa hawaishii kufanya hivi peke yake. Kwa kampuni zinazofanya distribution inavyotakiwa, wanakwenda zaidi ya kile ambacho wanakifahamu. Kwa mfano, wanachokifanya kwanza, wanausambaza mziki wako duniani kote katika platform zote za muhimu, ambako pengine wewe ulikuwa sio rahisi kuzifikia kwa sababu wao ni kampuni ambayo ina timu, ina connection na vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya kusambaza muziki, wanachokifanya wengine wanakufanyia marketing, wanakufanyia matangazo, wanatafuta deals mbalimbali za kulicense muziki wako, fursa za kuuza muziki kwenye movie, kwenye sehemu mbalimbali, michongo kama hiyo. Kwa hiyo wanafanya vile vile video zako zipate fedha ama video monetization, haki na huduma ya kutumbuiza, performance rights services na vile vile mambo mengine. Kuna kingine pia wanakupa data and analytics, wanakupa mchanganuo wa data hivyo. Kingine wanatoa kile kinachoitwa release strategy, mkakati wa kuachia ngoma, unaona namna inavyotakiwa ngoma ziende wapi na vitu kama hivyo. Hii ni service ambayo deals ama kampuni ya distribution inafanya. Lakini pia wanafanya artist funding, kutoa pesa kulipia video sometime, na hizo gharama sasa pengine ndo zinaweza zikawa zimejumuishwa humo ndani, kwamba tutalipia video, tutafanya hiki na nini. Kuna content creation pia, kutengeneza maudhui, lakini vile vile creative space, kutoa nafasi ama sehemu ya kufanya ubunifu zaidi. Unaona, wengine sasa ndio hivyo wanatoa upfront money ama advance, wanatoa kabisa kwa ajili ya hiki, lakini wanakubaliana kile kitakachopatikana tunagawana 50-50, 20 kwa 80, 30 kwa 70, 40 kwa 60, kutokana na makubaliano. Japo sijui kwa WCB deal ikoje, lakini inavyokuaga mara nyingi kama watu wakitoa hiyo upfront, maana yake ni kwamba hizi ni pesa ambazo hii kampuni itagharamika katika masuala hayo. Kwa mfano kama masuala ya kulipia video, ambayo hii imekuwa ikifanyika pia hata mwanzo. Kulipia video za wasanii, unafanya video yoyote unayojua wewe, hiyo inaingizwa katika gharama hiyo. Alafu wao wanachokifanya ni kusambaza tu muziki wako. Ina faida zaidi kwa sababu wao watachukua tu percentage ya kile ambacho kinapatikana katika kusambaza mziki wako. Haimaanishi kwamba kile kinachoingia chote wanakichukua wao. Kwa hiyo faida ya msanii anachokipata hapa ni hii, kwamba anapewa pesa, inawezekana ikawa ni cash, lakini mara nyingi ndio hivyo wanagharamikia gharama mbalimbali, kama ni studio sessions, kama lebo haina studios, haina producer ama haina studio, kufanya video za muziki, hizo gharama zinakuwa zinaingizwa mle, kufanya marketing, kutafuta matangazo, kufanya nini. Kwa hiyo msanii anakuwa anafanyiwa vitu vingi sana. Na kwa sababu distribution company imetoa pesa nyingi ama imeahidi katika mkataba kutoa kiasi kikubwa cha fedha, wao watapambana zaidi kupata deals tofauti tofauti. Kwa mfano, watapambana labda kupata product placement, ile ambapo kwenye video unaona tangazo ama unaona product, unaona bidhaa fulani, labda headphone, labda soda, labda juice, labda nini. Sasa hii ni distribution company yenyewe inaweza ikafanya hiyo kazi. Kwa hiyo pesa inapoingia wanajua watagawana vipi. Lakini mara nyingi ni kwamba distribution company inairudishaje pesa yake, kwa sababu hii ni biashara. Pesa yake inarudi kwa kuchukua pasenti fulani ya kile kinachoingizwa katika muziki unaouzwa wanaosambaza.
Kwa mfano kama hivyo kupitia YouTube, Spotify na kwingine, labda wao watachukua 30% ya kila pesa inayoingia katika akaunti ya Rayvanny, Zuchu, Diamond, Queen Darleen, Mbosso pamoja na Lavalava. Hiyo ni dili ya kawaida kabisa kwamba wao katika hizi pesa revenue inayopatikana kupitia YouTube wao watachukua labda 30%, alafu 70 inabaki kwa msanii. Spotify wanafanya hivyo hivyo, Apple Music wanafanya hivyo hivyo, Deezer wanafanya hivyo hivyo na kwingine, na platform zote hizo mkataba ndio unakuwa hivyo. Kwa hiyo bado msanii atanufaika zaidi na kupata faida ya juu kwa sababu atagharamikiwa, hata kuwa anatumia pesa yake ya mfukoni tena, bali wao watagharamika alafu wanajikata huko, lakini yeye pesa anakuwa anapata zaidi. Kwa hiyo hii ni dili ambayo Wasafi itawanufaisha sana, lakini bado maswali mengi kama hayo ni ngumu kuweza kujua kwa sababu ya kama vile ambavyo Wakazi amehoji. Lakini yote ya yote ni kwamba huu ni mkataba mzuri sana na utawafaidisha mno, na kama ambavyo Sallam amesema, pale ambapo msanii anapokuwa na nguvu, anapokuwa na uwezo wa kupata streams nyingi, kupata views nyingi, basi makampuni mengi sana yatamofa mikataba ya kufanya distribution. And then muziki ndio wao wametoa dau zuri zaidi ambao limekubaliwa na sasa hivi wameingia kwenye mkataba, and naamini kabisa huu utakuwa ni mkataba mrefu, sio mkataba mfupi. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.